Kuna marafiki zangu fulani niliwahi kuongea nao, tulikuwa tukipiga stori kawaida tu, wananiambia, nawapigisha stori, baadaye nikasema lakini maandiko matakatifu yanasema hiki na hiki, wakaniambia hapana, wewe Reginard Pastor, usituletee mambo ya mistari hapa, usilete mambo ya Biblia. Biblia weka kwanza pembeni, tuje kwenye uhalisia, tuje kwenye reality. Ni kipindi hicho sikuweza kuwaelewa, lakini sasa hivi ninaelewa, kwa sababu neno la Mungu kwao lilikuwa bado halijawa uhalisia, lilikuwa bado halijawa reality, lilikuwa bado halijafanyika kuwa imani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba walikuwa hawana uelewa na neno la Mungu. Imani yao ilikuwa inatokana na mambo mengine, ndio maana wanaona vile ambavyo watu wengine wanasema ndo uhalisia, ndo reality. Kile ambacho wamejifunza kutoka sehemu nyingine wanaona ndio uhalisia, na neno la Mungu wanaona sio uhalisia. Huenda hata wewe upo kwenye hilo kundi, mistari ikiletwa unasema ah, mtolee mistari hapa, tuje kwenye uhalisia. Kwetu sisi tuliomwamini Kristo, neno la Mungu ndiyo uhalisia wetu, ndicho kinachotujengea imani. Imani yako isitokane na kitu kingine chochote, itokane na neno la Mungu basi.